Naam, na kama ndo kwanza unaungana nasi muda huu, karibu sana. Hizi ni chapa za leo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na chuma hiki.
Naitwa Malkis Njuki.
Au sio?
Yes.
Haya, tuangalie yaliyojiri kwenye chapa za leo ama magazeti ya leo yameandika mambo gani makubwa baada ya juzi na jana. Habari kubwa kwenye kurasa za mbele kuwa ni sakata la bandari Tanzania na DP World. Leo Mwananchi wameandika nini?
Stella alikuwa na jeraha kichwani, mapya alidaiwa kujinyonga mahabusu. Ni alidaiwa kujinyonga kituo cha polisi, uchunguzi wa baini alikuwa na jeraha kichwani, tatizo la upumuaji. Mahakama yatoa wito kwa DCI Kingai kutoa ushahidi. Habari picha ikimwonyesha Stella lakini pia na DCI Kingai.
Haya, kubwa kweli kweli. Taarifa nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema kuwa idara ya usalama kufumuliwa, wabunge waridhia, huku wakitoa angalizo viongozi wa kisiasa kulindwa na usalama. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi.
Hii ni miongoni mwa zile ile miswada mitatu ambayo bunge imepitisha hapo jana. Na nachosubiriwa ni saini ya Mheshimiwa Rais. Akisaini basi inakuwa ni sheria.
Sheria ingie mzigoni. Sheria na yenyewe ingie mzigoni kupiga kazi. Haya.
Kwa sababu unaambiwa mengi ambayo yanafanywa na idara ya usalama wa taifa hayafanywi, yani yanafanywa kiutekelezaji lakini hayapo katika sheria.
Okay.
Yeah, ndio maana wakaandaa huo muswada kupelekea kuyafanya kuwa sheria.
Haya, kwa hiyo yatakuwa yanafanywa yakiwa na sababu ama fakti nyuma yake. Nasema mtu anafanya sio sasa ile ya kwamba sio maagizo kutoka juu sio nini. Sheria inaagiza hivi, inabidi tufanye hivi.
Yeah.
Haya, juu kuna taarifa inasema ripoti maalumu, hatari ya kujipima ukimwi mwenyewe kupitia rapid test. Na hii imekuwa kubwa kweli siku hizi. Unajua siku hizi vifaa hivyo vinapatikana. Ukienda kwenye pharmacy tu ama maduka ya dawa, unapewa kipimo kile, unapewa na maji yake. Sasa kumbe kuna hatari pia ya kujipima wewe mwenyewe.
Kumbe kuna maji yake pia.
Kuna kipimo lakini pia kuna maji yake ya kujipima.
Una experience.
Hivi vitu lazima unajua.
Subiri, una experience. Kwa nini usiende kupima hospitali? Kwa nini usiende kupima hospitali?
Unajua kuna semina tofauti tofauti ambazo kama waandishi wa habari tunaenda. Sasa mkienda mnafundishwa hivi vitu.
Sawa.
Yeah.
Vipo na vinafundishwa, lakini pale mimi kwa ninachoamini ni kwamba kama unahitaji majibu ambayo ni sahihi zaidi, kapima hospitali.
Lazima umuone mtaalamu wa afya. Na pia kuna namna ambavyo inabidi uwe makini kwa sababu kuna makosa pia, kwa sababu ukiwa unajipima mwenyewe, nadhani ndio maana pia hii ripoti maalum imegusa sana hapo kwamba kuna hatari pia ya kujipima mwenyewe, unaweza ukakosea ama kukawa kuna changamoto. Lakini pia wengine vipimo unakuta amekaa navyo miezi 7 8, kimekwisha expire bado endelee na haangalii.
Na hapo ndo changamoto inapoenda kuanzia.
Ili uwe salama zaidi. Na huu ndio ulikuwa mjadala mkubwa hasa. Unajua vipimo mwanzoni havikuwepo kabisa. Lakini baadaye vikaja vikaruhusiwa, watu wakawa wanaweza kujipima wenyewe. Mjadala mkubwa ulikuwa ni huo kwamba usahihi wa kile ambacho kinakuja kuwa majibu endapo mtu akajipima mwenyewe ni sahihi kwa asilimia ngapi ama kwa kiasi gani? Shida ndio inakuja hapo. Sasa ni vyema ili uwe na uhakika zaidi, ni vyema ukaenda kwa wataalamu wa afya. Ya, hivi vingine kutumia
Hata vile vipimo ambavyo wanawake wanapenda sana kuvinunua na kujipima wenyewe, vipimo vya mimba, Kujipima, kuangalia amepata mimba au hajapata.
Ujauzito.
Kuna raha ya kupewa hongera na daktari. Hongera ya kwanza inaanzaga
Sio kwamba kuna raha pia ukiangalia ukaona vimistari viwili.
Kuna raha ya kupewa hongera ya kwanza na daktari.
Hamna.
Maana ni majibu ambayo yanaanza na hongera.
Hongera.
Kabla na kama mmeenda wote wawili, hongereni jamani.
Hivi siku hizi wanaendaga wawili kweli
Mimi nadhani kampeni kubwa ambazo zimefanywa na serikali kupitia Wizara ya Afya imesaidia sana kwenda wawili.
Miongoni mwa Nikataka kusema miongoni, basi hapo umenisaidia.
Wenza.
Nikataka kusema miongoni mwa viumbe ambao wapo hatarini kupotea duniani ni hawa ambao wanaambatana na wenza wao.
Hapana, ni wengi sana. Nikuhakikishie.
Haya.
Raza acha historia kujaribu urais kutetea maslahi ya Zanzibar ni baada ya kifo chake na mazishi yake ambayo amefanywa majira ya jana jioni katika
Kifo chake hapo jana. Ripoti ilitoka majira ya saa 4 wakasema wanazika jana ile ile.
Yeah. Kwa hiyo jana jioni walifanikiwa kumhifadhi.
Haya.
Serikali yafafanua hoja 8 uwekezaji bandari.
Wa bandari.
Hili ni sakata ambalo Kiuhalisia limezungumzwa sana. Serikali imepata kutoa ufafanuzi kupitia msemaji mkuu wa serikali, lakini pia Mkurugenzi wa bandari Pia Mwananchi ninayo hapa.
Mkurugenzi wa bandari. Mwananchi unaye hapo? Mwananchi unaye hapo? Tupitishe kwenye nukuu ya huyu mwamba, anasema nini?
Anasema miezi hiyo 12, miezi 12 ambayo mamlaka ya bandari Tanzania imesema ndio imekubaliwa kama muda wa kukamilisha mkataba wa uendelezaji wa bandari nchini.
Okay.
Na miezi hiyo 12 ni muda wa kukamilisha mikataba ya utekelezaji kwa kujadili vigezo na masharti ya pande mbili pamoja na muda wa mikataba ya utekelezaji. Kwa kina zaidi habari hii unaipata ukurasa wa 5.
Maana watu wengi ilikuwa ni ile miaka 100. Bila shaka wametolewa kigugumizi hapo.
Hata hivyo bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo jana limepata kutoa ufafanuzi kuwa kwa sasa kinachoendelea ni maoni ya wananchi na wadau huku katika jamii, lakini watakuja kujadili zaidi hapo baadaye.
huko mbeleni Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele, taarifa kubwa inasema uendeshaji wa bandari moto, Mbowe Zitto wanena, spika na TPA watoa ufafanuzi. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili, na wanaonekana hapo kama ulivyotoka kuzungumza kwamba jana pia waligusia kule Dodoma.
Sarakasi za zidi kunoga CWT. Sarakasi gani?
Chama cha walimu.
Chama cha walimu
kina shughuli hicho siku hizi
Tanzania. Hivi wale walioteuliwa wengine hawakwenda eh?
Wapo baadhi ambao walienda.
Aha.
Ya, sema chama chenyewe ndio kimekuwa kina songo mbingo za hapa na pale, sijui ni kwa nini.
Kama zote.
Haya, jela miaka 8 kwa kuua jela miaka 8 kuua kwa kuingilia ugomvi wa mama na mtoto, miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati fulani bana, kama unaingilia ugomvi takiwa makini kweli kweli. Lakini mbali na hilo tumalize kwa haraka kidogo. Habari Leo wao wanasema TPA yaanika sababu ubia na Dubai, yasema kilichosainiwa si mkataba. Spika aonye upotoshaji. Kibajaji amjibu Mbowe, amtuhumu kwa kauli za kibaguzi. Hayo ndiyo ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo.
Msekwa afunguka mchakato wa muungano, asema Nyerere alikunywa mvinyo. Tume ya mipango yarejeshwa, majukumu yatajwa. Mpango ataka uwiano uchumi usalama wa bahari. Lakini pia uhamisho wa wanandoa kuandaliwa utaratibu. Raza afariki dunia, Dr. Mwinyi amlilia. Habari Leo ukurasa wake wa mbele, muonekano wake ndio huo.
Kwenye uhamisho wa wanandoa kutafutiwa utaratibu, miongoni mwa taarifa za muhimu kweli kweli kujadiliwa. Unajua wafanyakazi wengi ndoa zao zinapata changamoto kwa sababu ya hizo mambo. Haya,
Uhuru hii leo limeiandikia vijijini, lakini habari kubwa ni kuhusu bandari na kila gazeti tumeiona. Ukweli uwekezaji uendeshaji bandari wawekwa hadharani. Spika Dr. Tulia asema bunge bado halijapitisha azimio kuridhia ushirikiano wa uendeshaji, ataja tarehe ya wabunge kuanza kujadili.
Haya ndio makubwa yaliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele juu kabisa, taarifa ikisema Lusinde akemea. Lakini tumalize na Majira, miongoni mwa walioandikwa, bandari yazidi kuanika ukweli, yasema hakuna mkataba uliosainiwa, kilichosainiwa ni MOU, yaandika faida uboreshaji bandari, azimio kutua bungeni kesho. Ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Na
Biteko ataka sekta ya madini kuchangia zaidi fedha za kigeni, lakini Papa Francis anaendelea vizuri baada ya upasuaji wa utumbo.
Haya, kiufupi tukamilishe hapo na gazeti la Majira.